Wananchi wa Tanzania leo wameshiriki zoezi la kitaifa la kuwachagua viongozi wake wa mitaa, vijiji na vitongoji. Aidha, kwa mujibu wa vyama vya upinzani Chadema na ACT Wazalendo, uchaguzi huo umekumbwa na dosari chungu nzima ikiwemo kutoweka kwa wasimamizi wa uchaguzi, kupotea kwa karatasi za kupigia kura, hujuma kwa wagombea wa upinzani, watu kukamatwa kiholela, majina ya wagombea na wapiga kura kukosekana na uwepo wa kura feki kwenye vituo vya kupigia kura. Wanadai baadhi ya wasimamizi wa uchaguzi wameshiriki katika wizi wa kura baada ya kupatikana na karatasi za kura.
Umekamatwa kura 20, 25 hizo. Kwangu mwambie niko hapa. Mwenyekiti wa chama wa Chadema ndio mimi. Mwambie mwenyekiti wa chama wa Chadema amepigiwa simu na wakala. Huyu anakula feki mwandikishaji. Hizi hapa zimekamatwa 20 zote zimepigwa na nini? CCM hizi zote. Zote CCM. Na wewe zote CCM. Tunaomba aje atusaidie tuende naye polisi.
Vurugu katika vituo kadhaa vya kupigia kura pia vilisheheni.
Uhakika wote mimi niko
Uchaguzi wa serikali za mitaa umefanyika Jumatano hii Novemba 27 kote nchini Tanzania. Kwa jumla zaidi ya vijiji na vitongoji 75,000 vimepiga kura kuwachagua wawakilishi wao wa mitaa, vijiji na vitongoji kwa kipindi cha miaka 5.
Tumejiandikisha watu 1078.
Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.
Mpaka saa 10. Hata nusu ya watu hawajamaliza kupiga kura. Wameweka mlango mmoja.
Malengo yao tu
ni nia ovu. Wamejiandikisha 1070.